Well, kwa hongera sana kwanza kuwa uambasada, duka limefunguliwa jipya tu afu umetafuta mzee, nyota inawaka mjini.
Alhamdulillah, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi pia na kizuri labda kile ninachokifanya, maana nahisi wengi tunafanya wanafanya kama mimi ninavyofanya, lakini mpaka nimeonekanika ama tumeonekanika, basi sisi tuna ushawishi kwenye jamii. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Neno moja kwa Irene ambaye amekupa ubalozi sasa hivi ni ambassador wa Hebu tusikie neno moja, lakini pia chochote kile ambacho natamani kumwambia Irene kwenye hatua zake ambazo anazifanya.
Cha kumwambia kila anapolala na kuamka asiache kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi, alafu kwa akili aliyomjalia, kwa sababu ni binti mdogo. Sasa hivi kwa jinsi alivyo Irene, binti mdogo, umbile lake zuri, na imani sasa hivi angekuwepo huko, angekuwa yule dada, unajua wasichana wa mjini, angekuwa msichana wa mjini, lakini kila kilala akiamka anawaza kuzalisha kitu cha maendeleo. Naamini hata mume wake pia hata mfukoni anatoa, anajua basi sipotezi, naenda kuwekeza kwenye jambo jema. So mshukuru Mwenyezi Mungu kila anapoamka, pia asikubali kukatishwa tamaa. Yani fulani kakwambia hivi, fulani kasema hivi, yani yeye linalomjia mshirikishe mume, apige buti aende asonge mbele, kwa sababu utajiri hauwezi kuwa tajiri bila kuwa na maneno nyuma.
Unatoka kwenye jiji ya kibiashara Juma Lokole, na unajua ushindani wa kibiashara haswa mara kama hizi kazi anafanya Irene. Labda ndio unakaa naye chemba sasa hivi. Maybe kwenye upinzani wa kibiashara, ungetamani kumwambia kitu gani ili aweze kusustain?
Upinzani upo. Upinzani, mtu kuwa Dodoma biashara ya nguo, Dar es Salaam kuna maduka mengi ya biashara ya nguo ndio, lakini je, quality ya bidhaa inaweza wewe kukubeba hata ukiwa nje ya dunia. Kama kuna nje ya dunia basi watu watafuata huko huko. Wewe ni mfanyabiashara, kuna watu pale mjini wanauza vyakula, lakini mtu hajafungua hata ofisi, anapikia kwake, watu wanaenda kukaa tu nje, wamejazana kwa sababu ya ladha ya chakula. Kwa hiyo ndo Irene Kids, quality, quality cotton, kitu kizuri ambacho kinadumu. Watoto huwa waharibifu, nguo zinaharibika kwa mapema, lakini kwa hii ukiangalia, sitaki kuongea mengi, wataona kama nampamba sana Irene, umeona eh? Labda kwa sababu ni balozi. Mimi nataka waje wajishuhudie. Hebu angalia mzigo, tuseme tu la ukweli, Mungu mwenyewe anatuona. Hebu angalia mzigo, angalia. Kuna nguo nyingine unaenda dukani, kwanza anauza bei, alafu pili nguo siku mbili ishatoa vipele. Ushawahi kuona nguo inatoa vipele? Vile vipele vya homa vile. Siku mbili tu hapa vinyoya vinatoka. Angalia huu mzigo kwanza. Mtoto anavaa hawashwi, mtoto anaota ndoto nzuri, mtoto anakuwa vizuri. Unavaa, mtoto analia usiku unasema wachawi, kumbe wamemvalisha ronya. Watoto nao wanajua malaika wale vitu vizuri. Kwa hiyo karibuni sana Irene Kids hapa Dodoma, hata kama upo sio Dodoma, upo popote pale Tanzania, nje ya Tanzania. Namba za simu tutakuwekea kwenye peji yangu, peji ya Masha, peji ya Love, Samofi na dada yangu Mwanaeli pale watakuwekea. Ukiona tu Irene Kids, wewe usisite. Kama utaona bidhaa ipo tofauti na kile ambacho tunakizungumza hapa, mimi njoo nitakurudishia hela hapa. Kiukweli.
Watu wengi ambao wanapewa ubalozi wa maduka ya nguo za watoto wanaanzaga na watoto wao kuwavalisha. Juma Lokole anashangaa.
Mimi na watoto wawili, alhamdulillah. Bado nakusema tena Irene Kids. Irene Kids. Wewe mahusiano yangu atakujengea nini wewe mpaka sasa hivi umekuwa mtangazaji?
Mbona watoto wako wanaposti? Mbona
Wale wameamua kuposti ya kwao. Mimi mtoto wangu mshawahi kuona watoto zangu nimeposti?
sija kuona.
Sijawahi.
Ndio maana nikakuuliza watoto wangapi sijui.
Sipendi. Sipendi. Mimi na watoto wawili, na Ikram na Irham.
Wa kiume
Kila mtu na mama yake. Yes. Mwingine ana miezi 9, hata mwaka hajafika.
jina yake.
Lakini hakuna mtu anayejua. Umeelewa? Kwa hiyo sipendi kuweka familia yangu sana mitandaoni kwa sababu ya ile kazi ambayo mimi naifanya. Umeona eh? Alafu kuna wale vitu hivi vya mitandao vinadumu, vinabaki. So unamchanganya mtoto atakuwa katika makuzi mabaya.
Kwamba manake utaanza ubalozi.
Bado mimi mtamuona, yani rasmi nitaanza kumpost mwanangu kwa kumvalisha hizi nguo. Nitampost. Na uaga sio naweza nampostigi ila sitaki kama huyu Ikram au huyu watoto zangu, lakini wao wanapost mpaka nikwambie hawa watoto zangu ndio utawajua. Mama tofauti, alhamdulillah. Mama mmoja wa nini? Alhamdulillah, mama tofauti. Kakaangu sasa hizi kwanza subiri kwanza. Tunajitafuta. Duka hili umeona hii Irene Kids?
Yaje kama haya sita. Ewe ndio taoa huko mbele.
Sawa.
Saa hizi bado kwanza, ngoja kwanza. Mchakato ni mwingi.
Kwa tafsiri hiyo huna mwanamke sasa hivi.
Ai, sina. Mpenzi wangu ni Irene Kids. Kwa sababu ana nguo nzuri.
Umesema kwamba unaanzisha kumvalisha mtoto wako kwenye hizi nguo, lakini wewe Juma ni brand, ni mtu ambaye maarufu. Unamsikia hapa Irene anatamani pia mastaa waje, ungependa kumvalisha au kumshawishi msanii gani?
Mimi wote wenye watoto.
Kuna watu wanatafuta watoto kabisa.
Zailisa aje hapa. Nana Dolls aje hapa. Auntie Ezekiel watoto zake waje hapa. Sio waje, hata wakiagiza pia. Maana labda usema Dodoma sisi mzigo unakufikia kwa sababu delivery wanafanya faster tu, masaa yako mawili mzigo unakufikia. Wote wenye watoto, wote ambao wanalea watoto wa dada zao, wajomba zao, mashangazi, waje wanione tu mimi balozi, mimi nitawaconnect na bosi wangu pale au staff wa Irene Kids, basi watapata mzigo kwa wakati.
Juma, umeongozana na watu naamini na ya watatu.
Ehe, ndugu zangu, familia.
Ukifanya vizuri sehemu yoyote, simu inaweza ikaja. Wewe simu zishakuja ngapi za mama?
Lamata alinipigia simu kiukweli, lakini ile action kati ilinishinda. Hawa bwana wewe wanakesha asubuhi mpaka jioni, wanashoot vitu vitatu, siwezi kiukweli. Kila mtu na professional yake, kwa usivamie tu kwa sababu ya njaa. Hiyo kazi nawaachia wao, kwa sababu wao wenyewe kufanya umbea kama mimi pengine pia hawawezi. Kwa hiyo kila mtu abaki na riziki yake. Umeelewa? Ile kati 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 tembea kisigino kinaanza kurekodiwa kwanza. Hapana, tumeshinda kwa kweli. Mimi niwakaribishe wote Irene Kids hapa Dodoma. Pia nitaondoka na baadhi ya vidududu hapa. Nimeshamwambia bosi wangu kwa sababu ya kumpelekea mama Kijacho Zuchu. Ehe, viguo vya mtoto ambaye
Mama Zuchu ni mjamzito.
mmeshtuka hawezi kuzaa. Ni mjamzito yeye.
Yaani ni kwamba watu wengi
Ni mjamzito. Ni mjamzito.
Sio.
Ndio. Mimba ya Diamond. Sasa huyu ya nani? Unataka kuharibu mahusiano ya watu mtangazaji? Hapana, Zuchu ana mambo mengi. Zuchu ni mtu ambaye hata Diamond mwenyewe kamkuta bikra kabisa.
Ile A ambayo alipost juzi Zuchu akisema kwamba kuna mtu A anapiga sana simu usiku aache.
Amanda. Ni Amanda, nilikuwa ni promotion ya wimbo. Hakuna.
Kuna hiyo. Ulikuwa ni kutokuonekana pale mashamshamu
Ithibati. Ithibati, na sasa hivi tushaanza kusoma, kwa hiyo mtuvumilie kwa hiyo miezi ambayo tutakuwa darasani.
umeshuka kwa rufu na ndevu.
Hapana, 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 hapana. Labda huko mbeleni, sijui wenyewe viongozi, kwa sababu itakuwa najibia management ya Wasafi na serikali, lakini kwa sisi tumeambiwa tusome, basi tushaanza kupelekwa shule, basi acha tusome kwanza.
Kwa kusoma ni kwa miezi tu pekee.
Some mwaka, mwezi, mwaka mzima nasoma.
Kitabu.
Tutapiga kitabu, piga nondo.
Matarajio yako kurudi?
Inshallah nitarudi kwa sababu ni kazi ambayo naipenda.
Ni lini?
Nitakapomaliza, ukiona nimegradu, nimevaa jo, ndio ujue narudi ofisini. Ni lazima aje. We, anakosaje? Sikujua aje, lazima aje. Bosi wangu anakosaje? Suti? Suti anashona. Na by the way yeye ni ana ofisi ya kushona, Irene Designer anashona na suit. Kwa hiyo ukiona sasa hivi nimenyuka, suti imetoka kwake. Sitaki kupoteza kabisa kuchanganya changanya radha, sitaki. Ni mjamzito, ni sehemu sijaongea popote. Ndio.
Kwanza sasa hivi mmepatana.
Na Zuchu. Zuchu ni hamjajua. Zuchu mimi na yeye tulikuwa tujagombana. Mimi na yeye kila mtu alishika 50 zake kwa kipindi hiko, kwa sababu ukiingia kwenye familia lazima ukutane na watu kama sisi videkudeku, lazima tukuchanganye kidogo, tukuangalie upepo wako umekujaje kujaje, umefuata mali wewe, una mapenzi ya kweli. So sasa hivi kila kitu kiko fresh. Zuchu ana mapenzi, mtu kambadilisha ana swali masaa 24, afahamu mchezo ndio kwa Bwana Simba ana swali masaa 24. Hiyo sasa swali la Simba ndugu yangu, mimi nishakwambia mjamzito, mambo ya miezi tena hapo nitakuwa mimi sio daktari. Ila ni mjamzito.
Poa poa je.
Asante.